Uvumilivu. Kitabu kile cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 39. Binadamu yeyote huona utimilifu wa jambo fulani kama vile ni mambo chanya waliyoyafikia. Binadamu yeyote huona utimilifu wa jambo fulani kama vile ni mambo chanya waliyoyafikia. Kila binadamu, kila mtu anaishi katika ulimwengu huu huona kila jambo ambalo amelifikia ni kama ni jambo chanya katika maisha yake. Yawezekana pengine akanunua gari, yawezekana pengine akajenga nyumba, yawezekana pengine akaoa mke, maana alipitia kwenye ukame wa muda mrefu wa kutaka mwenza wake. Yawezekana akaolewa au akaoa. Sasa akifikia jambo hili anaweza kahisi kwamba ni utimilifu ambao amefikia, ni kama mambo chanya, mambo fulani. Yawezekana pengine ulikuwa kwenye uchumi, ulikuwa unahangaika na kubabaika. Akifikia jambo hili anafikiri ni utimilifu umekamilika. Haleluya! Kwa kweli huu ni utimilifu mkubwa, lakini bado kuna kipengele kimoja cha utimilifu ambacho kinahitajika kwako. Pamoja na mambo yote, pamoja na kwamba umepitia changamoto fulani ukaja kufanikiwa ukaishinda, lakini bado kuna utimilifu mwingine ambao Biblia imezungumza. Huo utimilifu unakusubiri. Pamoja na haya yote, pamoja na uchumi safi, pamoja na maisha kila namna, pamoja na kukamilika kile jambo ambacho ulikuwa unahitaji, lakini bado kuna utimilifu mwingine ambao unakugojea, unasema njoo hapa, unakusubiria. Kuna aina nyingine ya utimilifu iliyoonyeshwa katika Biblia, nayo ni utimilifu wa msalaba na utimilifu wa changamoto, ndiyo kilele cha maisha ya mtu. Kuna aina nyingine ya utimilifu pamoja na utimilifu kamilifu ambacho jambo lilikuwa unalihitaji, lakini kuna utimilifu mwingine unaokusubiri upitie, kama vile changamoto na kama vile kubeba msalaba. Tunaposema msalaba, msalaba ni mahali pa kuchinjwa. Msalaba ni mahali pa kunyanyasika. Msalaba ni mahali pa kujikana. Msalaba ni mahali pa kupoteza. Msalaba ni mahali pa kujitoa. Msalaba ni mahali pa kupoteza. Msalaba ni mahali pa kutoa uhai. Msalaba ni mahali pa kujikana nafsi yako. Panahitaji ujikane mwenyewe. Unapozungumza kwa habari ya msalaba, ni mahali pa kuchinjwa, mahali pa mateso. Unapozungumza kwa habari ya msalaba, unazungumza mahali pa kupoteza uhai. Unazungumza kwa habari ya kujikana nafsi. Unapozungumza msalaba, ni mahali pa kupoteza. Unapoona msalaba wa Kristo, ni mahali ambapo Kristo alitoa uhai wake. Kwa anaposema ubebe msalaba wako, anamaanisha ubebe, uhatarishe uhai wako. Msalaba ni mahali pa kuhatarisha. Msalaba ni mahali pa kuhatarisha. Kubeba msalaba ni hali ya kuhatarisha, kuachana na ndugu, kuapana, kuapishana kiukoo. Sasa kwa sababu umechagua kufuata dini ya wajinga, sisi tunakuwapa kwenye ukoo, haupo tena. Unahitaji msalaba huo wa kujikana. Unasema nipo tayari kupoteza ndugu yoyote kwa ajili ya Bwana. Haleluya, haleluya. Msalaba ni mahali pa kuzihakiwa, pa kutemewa mate. Msalaba ni mahali, ni hali ya kupoteza. Msalaba ni kujitwisha mzigo. Kwa pamoja na utimilifu wa mambo ambayo tunakuwa tunapitia na yanakamilika, lakini bado kuna utimilifu ambao unakuwa unatusubiri na kutungoja. Kujikana. Kuna wakati utapitia unahitaji kujikana. Kuna maisha utapitia utahitaji kujikana.
Kuna dhihaka utapitia, utahitaji kujikana. Kuna dharau zitakujia, utahitaji kujikana. Kuna maisha fulani ya kupokonywa vitu utahitaji kujikana kwa ajili ya Kristo. Kuna maisha fulani yanakuja, lakini hayo yatahitaji a powerful iliyopo ndani mwako ya kujikana na kubeba msalaba kwenyewe. Mtu yeyote asiyejikana na kubeba msalaba wake hastahili kuwa mtu wangu, hastahili kuwa mfuasi wangu, hastahili kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyejikana nafsini mwake na kubeba msalaba wake hastahili kuwa mwanafunzi wangu, hastahili kujifunza kwangu, hastahili kula upako wangu, hastahili kula mema katika mbingu hizi. Mtu yeyote atakayeona rafiki yake ni wa thamani kuliko Kristo hastahili kwenye ufalme huu. Mtu yeyote atakayeona ndugu na jamaa ni wazuri kuliko Kristo hastahili kurithi mema ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Nasema hivi, kuna utimilifu unakusubiri na kungoja. Utimilifu wa msalaba na changamoto za kila namna. Zipo changamoto za kila aina, mapito ya kila namna, vurugu za kila namna zitakwisha. Hizo utakapoziweza ndio utakuwa unafikia utimilifu ule unasubiri. Soma pale, soma pale Mathayo 26:39.
39, Biblia inasema akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki
Yes. Ndio. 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 Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
E Bwana wangu, Baba yangu, Baba yangu, Mungu ishie milele. Mimi kwa akili yangu natamani ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, hili jaribu linipite, udhaifu huu niache, lakini si kama nitakavyo, ila mapenzi yako ndio yatimie. Kuna utimilifu na kusubiri, na kuna changamoto zinakusubiri. Kuna utimilifu ambao unakuwa unaungoja, pamoja na kwamba unapitia mambo yakaja yakakamilika, lakini kuna jambo linakusubiri. Kuna utimilifu ambao unaisubiri. Anasema Baba yangu, ikiwezekana kwa mapenzi yangu huu mzigo huu ulioniatamia mimi nisingeupitia, lakini kwa mapenzi yako basi. Wow. Kuna mzigo mwingine unakuja, ni Mungu anataka kufundishe. Kuna changamoto nyingine na kuhitaji uvumilivu wa kustahimili. Kuna kona moja unaipita, unahitaji uvumilivu. Yesu alivumilia, anasema Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu. Kuna mahali unapita, inawezekana mpaka unashika na kichwa, unasema Mungu wangu, Mungu wangu, kama ni hivi labda ungenichukua. Hakuchukui Bwana, ni kikombe unatakiwa ukinywee. Unahitaji nguvu ya uvumilivu ya kustahimili ili uone mkono wa Bwana mbele. Kuna mambo mengine yanahitaji upitie hapo ndio litokee jambo. Unataka kuwa Yusufu, eh? Kama unataka kuwa kama Yusufu, kumbuka Yusufu basi alipitia maisha ya shimoni, maisha ya gerezani, maisha ya utumwani. Kama unataka kufikia kama Yusufu, sasa, Baba nifanye kama Yusufu, nifanye kama Yusufu, nifanye kama Yusufu. Yusufu alivumilia kukaa kwenye shimo, alitupa kwenye shimo. Jambo na ulipitia ni kama upo kwenye shimo, kwenye gereza fulani. Unahitaji nguvu ya kuvumilia ili uje kuja kuwa waziri mkuu kama Yusufu. Haijalishi wewe ni wa aina gani, ili uje kuwa na maisha unayotamani mbele, unahitaji maisha ya shimoni. Mwingine anasema nifanye kama Daudi. Daudi alikuwa mchunga kondoo, mvua inamgonga kila siku. Daudi alikuwa anapitia na kutana na kina dubu, wakina simba, wanyama wakali. Alihitaji kuvumilia, maana ndo kazi yake na ndo pito lake, ndo kikombe chake. Na wewe upo kwenye kikombe unapitia, unakinywea. Wewe matokeo yatakuja kuonekana baada ya kuwa mvumilivu. Baada ya Uvumilivu kutokea kwenye, baada ya uvumilivu kustahimili, wewe ukionyeshwa ndio utayaona hayo maisha uko mbele. Daudi alivumilia maisha ya kukutana na dubu. Anamwambia mfalme Sauli, anasema wewe, anatoa sifa zake pale. Anasema mimi nimekuwa mzoefu, nakutana na simba na dubu, wakija wakilalua kikondoo na wafuata, hata kama dubu amemeza, naenda nalalua mdomo na kumchana, kisha namnyang'anya mwana kondoo. Una maisha gani yenye historia yoyote ya kupita kwenye shimo, ya kupitia maisha ya dubu, kukutana na simba ili uweze kuwaimarisha wengine? Una nini cha kusimulia? Baba yangu, baba yangu, maisha haya ninayopitia mimi, kama si mimi, yani mimi ningetamani aondoke, lakini kwa sababu basi alilia mwana wa